Pata maana halisi ya kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tujifunze. Taanzia mstari wa kwanza kwa pamoja. Kwanza, wageni ambao mmefika siku ya leo, Mungu awabariki sana. Mmefika mahali sahihi, mahali ambapo Mungu anaishi. Amen. Tuwapigie makofi sana wageni ambao wametufikia. Tunakupenda, na ambaye hujaja kwa muda mrefu, na wewe tunakupenda vile vile. Karibu sana. Naomba nitaanzia mstari Luka 16 mstari wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, kama una Biblia fungua pamoja na mimi sasa. Kama una Biblia fungua pamoja na mimi. Biblia inasema, taanzia mstari wa kwanza. Tena aliwaambia wanafunzi wake. Ni nani anayewaambia? Hebu sema Yesu. Yesu akawaambia, Yesu tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kwa kuwa anatapanya mali zake. Mstari wa pili, akamuita akamwambia, ni habari gani ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Biblia inaanza inasema, huyu ni Yesu anamzungumzia tajiri mmoja. Naomba twende moja kwa moja kwenye mstari wa 14. Nimeanzia hapa ili upate maana kwamba maneno aliyokuwa anayasema haya alikuwa anayazungumza Yesu. Maneno haya alikuwa anayazungumza Yesu. Ni maneno ya muhimu sana. Haya maneno hayakuzungumzwa na Mtume Paulo. Haya maneno hayakuzungumzwa na nabii fulani. Haya maneno yalizungumzwa na Yesu mwenyewe. Hebu sema Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Biblia inasema, tuanzie mstari huo wa 14, tuanzie huo mstari wa 19. Biblia inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwake kulikuwa ni kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake aliitwa Lazaro, huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Tunaanza kuona hapa, ukisoma ndani mstari wa 22 inasema, ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu. Yule tajiri na yeye akafa akazikwa. Hebu sema akafa akazikwa. Tunaanza kuona kwanza ni habari ambayo anaizungumza Yesu. Yesu huyu huyu unayemjua, ni habari anayoisema. Anasema, bwana, palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri leo, lakini utajiri wake huyu tajiri alikuwa anatumia vitu vingi sana kwa anasa, na nyumbani kwake, tuseme kwa leo, mfanyakazi wa ndani, hata mfanyakazi wa ndani inaleta heshima kidogo, sijui tuseme ni nani, yupo mlangoni. Jambo la kwanza Biblia inatuambia alikuwa anatamani kushibishwa na makombo. Makombo ni chakula ambacho kilichobaki. Hebu sema amen. Yaani ikitokea kuna mwingine hapa anawaza, mimi baba ikitokea hapa kanisani tumekula chakula tukampa mama nani plate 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 plate, kila mtu akabakiza, ila anajua kuna wengine hawatabakiza. Hebu sema amen. Kile kinachobakizwa kikakusanywa sehemu hiyo, yaani ukachukua unachanganya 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 unachanganya, kile kinaitwa nini? Makombo. Hebu sema amen. Kinakusanywa. Sasa huyu kumbuka, anakaa kwenye nyumba ya tajiri ambaye anatumia fedha, mali kwa anasa, ila pale nje yule maskini hali mpaka anatamani ashibishwe kwa makombo. Anasema natamani nipate hata hiki kidogo. Bahati mbaya tena tajiri tuseme alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mfugaji ambaye anafuga mbwa zake. Zile mbwa zilikuwa zina kawaida zinaenda kumlamba vidonda vyake, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaumwa, yani ni maskini, ambaye mpaka amekosa hela ya matibabu, mpaka amekosa hela ya kujitibisha, mpaka amekosa hata hela ya kununua sijui panado gani zinakausha vidonda, sijui ndo Pen V hana. Basi zamani kulikuwa hakuna Pen V, basi kulikuwa kuna miti. Ina maana tuseme alikuwa amebanwa kiasi kwamba anatakiwa akae pale akiwa mtumwa. Anakaa pale anatakiwa awe mtumwa maisha yake yote. Biblia inasema sasa ikatokea siku moja. Hebu sema siku moja. Siku moja hii kila mtu anayo. Hebu sema amen. Inasema ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika. Alikufa. Ukienda kumwangalia utamuona ana macho. Ukienda kumwangalia utauona mwili wake. Ukienda kumwangalia utamuona kwenye sanda. Ukienda kumwangalia watu watasema tumuage na anaonekana. Lakini Biblia inasema alipokufa kimwili akafa, rohoni akaja malaika akamchukua yule maskini. Hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kuna kitu nataka umekipata hapo, kwamba kufa si kufa tu. Mwingine anawaza hivi, kufa ni kupumzika. Unajidanganya. Hebu sema amen. Kuna mwingine matatizo haya mimi yamenizidi, bora nife nipumzike. Ukifa hakuna kupumzika. Hebu sema amen. Mbona kama hamniangalii? Ukifa hakuna kupumzika. Sisi tumeelewana? Kuna mambo hayo mawili. Ukifa, kama ulikuwa ni mwana wa Mungu, ulikuwa ni mtu unaishi katika njia iliyo sawa, malaika wanakuja wanakuchukua. Kumbe tunaanza kumwona huyu maskini akachukuliwa, alafu huyu tajiri akazikwa. Kuzikwa kwake tajiri hakukumfanya yeye achukuliwe, kulifanya alipozikwa alienda mahali panaitwa kuzimu. Hebu sema kuzimu. Kuzimu. Sasa akashuka kuzimu. Angalia, Biblia inasema akafa akazikwa. Basi kule kuzimu, jamani, huyu tajiri si amekufa? Naomba nisikilize, tajiri amefanya nini jamani? Alafu Biblia inasema kule kuzimu, huyu tajiri kule wanazika, kule wanaandaa maiti jinsi ya kupeleka mochwari. Alafu anasema kule kuzimu akayainua macho yake akatazama. Anatazamaje na amekufa? Kumbe kuna ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Unaweza ukafa, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukawa na kumbukumbu zote. Hebu sema amen. Yule tajiri akainua macho yake, Biblia inasema basi kule kuzimu akainua macho yake, alikuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia akasema, E baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo vivyo mabaya, na sasa yeye yupo anafarijiwa na wewe unaumizwa. Mstari wa 26 anasema, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale wanaotaka kutoka huko kwenda kwetu wasiweze, wala watu wa kwetu wasivuke kuja kwenu. Mstari wa 27 akasema, akaona hii mission ya kwanza imeshindikana ya kumtuma tajiri, anataka kumtuma kijakazi wake mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Hebu sema nakataa kuwa mtumwa. Sema vizuri na bosi wako akuone ili kazi ukose leo. Akasema basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu. Option ya kwanza ya kumtuma kwenda kuagiza chakula imeshindikana, umeelewa? Baadaye anamwambia sasa basi kama imeshindikana, naomba umtume kwa baba yangu, ukawaambie na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu zangu watano. Wale ndugu watano ukienda kuwauliza hivi tajiri yuko wapi, atakwambia tajiri alishakufa. Lakini kumbe huyu tajiri ana kumbukumbu na anawakumbuka wale watu. Akasema basi watume Waende. Akaambia hivi, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, ili wao pia wasifike mahali pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao wakina Musa, wanao manabii, wawasikilize wao. Kwa lugha nyingine akasema, yupo mtu pale ufufuo na uzima, mumsikilize yeye. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ina maana tunaanza kupata picha. Hebu sema amen. Pata picha, kumbe kuna ulimwengu usioonekana. Hii kupe picha, kuna ulimwengu usioonekana. Unaweza ukafa na ukafa, lakini kumbe kifo chako si kifo cha kawaida. Kuna shimo au kuna mahali panaitwa kuzimu. Kazi ya kuzimu tunaanza kuona. Huyu anasema anataka apande aende akawashuhudie wenzake. Ina maana akawahubirie, akawaambie, jamani, kuna shimo linaitwa kuzimu, jamani, okokeni, acheni anasa, saidieni watu. Baadaye Paulo nani Ibrahimu anasema hapana, hiyo bwana, ishu ni hivi, hakuna uhusiano kati ya wafu, kati ya wale waliokufa na ambao hawajafa. Mimi Mungu anasema kule duniani wapo watumishi wa Mungu, wakiwasikiliza yale wanaoyasema, basi hao ndugu zako watano wamepona. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ujumbe kama huu Mungu huwa anakuwa amekusudia jambo moja. Unaweza ukawa unahangaika kwenye maisha yako, inaweza ukawa unahangaika ambako unajiuliza, mbona mimi haya mateso mpaka lini? Hii shida itaisha kwangu mpaka lini? Mbona ninahangaika asubuhi, mchana na jioni? Na umemwomba Bwana na unamwambia Bwana, naomba unipe majibu, kwa nini Bwana nahangaika? Yamekuwa ni maombi yako siku ya kwanza, yamekuwa ni maombi yako ya miaka mitatu, miaka minne. Habari njema ni kwamba solution inapatikana leo, asema Bwana wa majeshi. Hebu sema amen. Solution inapatikana leo. Ibada kama hii inaweza ukaiona kama ibada ya kawaida, lakini ibada kama hii huwa inakuwa imelenga kumfanya mtu mmoja maisha yake yabadilike moja kwa moja. Unaweza kuona kama ni ibada ya kawaida, unaweza kuona kama ni ibada ambayo mbona kama ni ibada ya kawaida, lakini sio ibada ya kawaida kama unavyowaza, ila ni ibada ambayo imebeba mafanikio ya mtu, ni ibada ambayo imebeba nyota za watu, ni ibada ambayo itamtoa mtu mmoja utumwani na kumfanya aende mbali sana ambako Bwana anakusudia kwa jina la Yesu. Na neema hii ikupate kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa tajiri anasema tumtume huyu Lazaro. Tunaanza kuona kwamba kuna ulimwengu usioonekana. Naomba tuangalie kwenye kitabu kimoja cha Mathayo, nyota iliyoibiwa. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 na mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, wakatafuta habari kuwa Kristo anazaliwa wapi. Hii ni habari ya kuzaliwa kwake Kristo. Yesu tu kwenye kuzaliwa, mamajusi. Mamajusi ni watu ambao wana macho ya rohoni. Mamajusi ni watu ambao huwa wana uwezo wa kuona vitu kabla ya vijawa. Wakachungulia kwenye rada zao. Ile kuchungulia kwenye rada, wakamwona kuna mtu anazaliwa, na mtu atakayezaliwa atakuja kuwa ni mfalme. Kuna mtu atazaliwa atakuja kuwa ni mkuu. Kuna mtu atazaliwa atakuja kuwa ni mtu mkubwa sana. Alipoona wale mamajusi walivyoiona nyota, kuna mtu anaitwa Herode. Hebu sema Herode. Herode baada ya kuona, Herode sio mchawi. Herode akawatafuta baadhi ya watu akawaambia, naombeni chukueni kumbukumbu zote za nabii Isaya. Unajua nabii Isaya ndo nabii aliyemtabiri Yesu kwamba atazaliwa. Nabii Isaya ndiye aliyeona kwamba bikira atachukua mimba. Nabii Isaya ndiye aliyesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Nabii Isaya, yani aliyaona mambo kabla dunia haijayaona, aliyaona mambo kabla wananchi hawajayaona. Hilo ndio neno la Bwana. Hebu sema amen. Ameona vitu kabla havijatokea, amevichungulia kwenye ulimwengu wa roho na ameshaona kwamba Bwana ni pale. Ishu huu mchezo unakuja kuishia pale. Huyu nabii Herode sio mchawi, ila Herode akawaambia watu, hebu naombeni, waiteni makuhani, watu wenye akili, watu wenye ufahamu, wenye kukusanya kumbukumbu, hebu naombeni muniangalizie huu mamajusi wanachokisema ni cha kweli. Wale walivyoona akawaita, wakaangalia, wakagundua kuwa ni kweli. Basi mfalme aliposikia hayo akafadhaika, na Yerusalemu pia pamoja nayo. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi, wakatafuta kwao Kristo azaliwe wapi. Nao wakamwambia katika Bethlehemu. Hebu sema katika Bethlehemu. Hebu sema katika Bethlehemu. Umeelewa? Wachawi wameona hawajaona? Wameona hawajaona? Waandishi wameona hawajaona? Kumbe kuonekana sio ishu, ishu kuzuilika. Mwanangu, wanapokuona haina maana ya kwamba wamekuzuia. Kusudi lako liko pale pale, yani liko pale pale. Waache waangaze kwenye lada zao, waangaze kwenye lada zao, hata kama wakisema wanakuona. Kuonekana sio ishu, kuonekana sio ishu. Ishu anayekuzuia yupo? Hayupo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hayupo kwa jina la Yesu. Kuliona kanisa la Ufufuo na Uzima linakoenda sio ishu. Ishu kulizuia, halizuiliki hili dude. Halizuiliki hili dude. Hebu sema amen. Mimi unayeniona hapa kuna kazi nimepewa. Hebu sema kazi. Hebu sema kazi. Na kazi niliyopewa, anayekaa mbele huwa anasagwa vipande vipande. Hebu sema amen. Ngoja nikwambie jambo moja. Watu wengi huwa hawaelewi. Yesu anazaliwa, wachawi wameona hawajaona, ndugu zangu. Anazaliwa kama mtoto mdogo. Kumuua mtoto mdogo ni rahisi sana, rahisi sana, ila wakamwacha. Ina maana anapenya penya tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Waislamu wanasema kudra za Mwenyezi Mungu, anapenya penya. Labda sijui alizaliwa kwenye Kwaresma, sijui alizaliwa labda kwenye mfungo wa Ramadhani, anapenya penya tu. Huyo mtoto mdogo, kumuua mtoto mdogo ni vyepesi, ila mtoto mdogo anapenya, anapenya. Tena mtoto Yesu ni mtoto ambaye alikuwa anazurura. Hebu sema amen. Soma maandiko, wazazi wanamtafuta hawampati. Ina maana ameenda kwenye nyumba ya Bwana. Wanakuja kumuuliza, wanamfuata, wanamwambia we Yesu, tunakutafuta Bwana. Baadaye anawaambia, kwa nini mnanitafuta? Yaani pasa nikae katika nyumba ya baba yangu. Ina maana kumuua ilikuwa ni vyepesi, ila hawakumuua. Baadaye Yesu anamaliza mission aliyopewa, anawekwa msalabani. Hebu sema msalabani. Angalia, nampenda Yesu, ameangikwa msalabani, amekaa msalabani, pembeni yake pana mwizi. Hebu sema mwizi. Na huku pembeni kuna nani? Amekaa pale, ameangikwa mkono huku mkono huku. Ishu sio msalaba. Si kila kanisa la Mungu, kila msalaba unaoona umekaa kwenye kanisa, muda mwingine ni msalaba wa mwizi. Hebu sema amen. Pana msalaba kabisa, hamna kitu. Unaweza kawa ni wa yule jamaa pembeni, kwani alikuwa kuna mwizi? Hebu sema amen. Angalia, Yesu amefika kwenda kwenye nyumba ya Bwana, amefika pale akasema hivi, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Wakasema ha, maneno haya amekufuru, tumbebeni tukamtupe tumwangamize. Wakamchukua Yesu, wanataka wamtupe chini ya ukingo ili wamwangushe ili afe. Eti wanampeleka, amejifanya kuwa dhaifu. Hebu sema amen. Amejifanya kuwa nani? Dhaifu. Si kila muda wa kututumka. Jambo dogo usioneshe nguvu, ni matumizi mabaya ya nguvu za Mungu. Hebu sema amen. Kidogo tu rakapa shatete. Angalia, Yesu amebebwa, anawabeba, anaenda nao.
Anaenda nao, wakafika, wanataka wamtumbukize sasa. Ile wanataka kumtumbukiza, akagundua hawa jamaa wako serious, bado sijamaliza kazi niliyoitiwa. Biblia inasema akatutumua uungu wake, alafu akageuka akapita katikati yao. Apigiwe Yesu makofi. Aliyepita katikati yao, akapita katikati yao kwa sababu gani? Saa bado. Hebu sema saa bado. Hebu sema saa bado. Alipita katikati yao kwa sababu saa bado. Kuna mtu anawaza, nikwambie, usishindane na mtu ambaye Mungu ana mpango na yeye. Kuna mtu unaweza kumwona kanisani ukamwona ni wa kawaida, ila Mungu ameweka hazina ndani yake. Kwa kadiri unavyoshindana naye umdondoshe, hadondoki. Na ndio maana hata wewe waza maadui wangapi wanaokupiga vita kazini vita, nyumbani vita, majirani vita, jirani fulani vita. Ukifanya hivi vita, lakini bado una survive. Hawataki uwe usuke, bado unasuka. Hawahitaji unyoe, bado unanyoa. Hawahitaji ufanikiwe, bado unafanikiwa. Kusudi bado. Hebu sema amen. Ina maana kusudi bado. Waache wapige kelele wanavyopiga, ili mradi kusudi bado. Huwa hatufi kabla kusudi letu halijatimia. Angalia, Yesu ametutumua uungu wake akamaliza. Baadaye anakuja Yesu anawekwa kwenye msalaba. Sikiliza, Yesu amewekwa msalabani, amekaa msalabani. Alikuwa na uwezo wa kufanya hivi. Sikiliza, nikupe hiki kitu. Alikuwa na uwezo wa kufanya hivi: Baba Mungu, kwa jina la Yesu, maumivu ya msumari yasinipate, ili mradi na msumari uingie. Ilikuwa inawezekana? Haiwezekani? Ilikuwa inawezekana. Mimi sipati picha kama leo tungeambiwa Mama Yohana abebe msalaba wa Kristo, ni ngumu sana. Angeamua kumbeba na Verediana ili amchome sindano za ganzi. Verediana ya mkononi umechoma, na ya huku umechoma, na ya huku miguuni umechoma, na huku umechoma. Sawa, amesahau kuchoma tu sindano, anamwambia haya, ingia sasa, kuna mijeledi. Atarudi tena kwa Verediana, weka na ya mgongoni, choma sindano. Ila Yesu, angalia anachokifanya. Sikiliza, angalia Yesu anachokifanya. Yesu amekaa, wakamgongelea misumari, gongelea misumari, akamalizwa. Watu wakasema imeisha. Kumbe wanajidanganya. Mtumishi wa Mungu huwaga haiishi kabla iishe. Hebu sema amen. Haiishi mpaka iishe. Sisi tunaelewana. Mwingine anawaza imeisha, ameangikwa msalabani. Sasa kipindi ambacho Yesu anasulubiwa ilikuwa inatakiwa kufikia alfajiri na mapema. Kabla, yani ile alfajiri na mapema awe ameshakata roho, na ndo maana ilikuwa inatakiwa hivi. Kwanza giza likatanda. Aliposema ameangikwa msalabani, akasema imekwisha. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutokea juu mpaka chini. Lilipopasuka lile pazia la hekalu, Biblia inasema wafu wakafufuka. Hebu sema wafu wakafufuka. Wakafufuka. Ile tu ameangikwa msalabani, giza likatokea, wafu wakafufuka, giza likatanda, na watu wakasema hakika huyu ndo alikuwa ndo mwana wa Mungu. Hebu sema amen. Watu wakawaza hakika huyu ndo alikuwa ndo mwana wa Mungu. Lakini kuna watu ambacho kitu walikuwa hakielewi. Asubuhi yake kuna masaa ambayo kabla haijaingia Pasaka inatakiwa kila mtu awe ameshakata roho. Ndio maana walipoenda wale watu kuangalia, wakamchoma mkuki ili kuhakikisha kwamba huyu baba amekufa au hajafa. Kitu cha kwanza, hakuna mtu ambaye ukitaka ugundue kwamba hawa watu walikuwa serious na mauaji ya Kristo. Ukitaka ugundue, hakuna mtu ambaye umeshawahi kujikwaa ukatoa maji. Sijui tumeelewana? Umeshawahi kujikwaa ukatoa maji kabla ya kutoa damu? Ila mtu anapokufa kuna namna ambavyo maji yanaweza kujitenga mahali pake na damu inaweza kujitenga nini mahali pake. Alipochoma mkuki wakagundua maji yakatoka na damu ikatoka. Wao wanajua wamepima Kwamba Yesu amekufa au hajafa, ila kumbe hawajui wanaitoa damu ya ubavuni ambayo sisi tukiitumia mashetani wanakimbia, ambayo sisi tukiitumia uponyaji unatokea. Nikwambie, vita vya Mkristo havikumalizi mwanangu. Hakuna anayekumaliza, hakuna mchawi anayeweza kukumaliza, hakuna adui anayeweza kukumaliza mwanangu, kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema simalizi mimi, hebu sema simalizi mimi kwa jina la Yesu. Hawa watu angalia, Yesu baada ya hapo anamaliza kazi. Mkristo yoyote, Mungu akikupa neema ya kuishi, ujue kuna kusudi bado lipo. Hebu sema amen. Ujue kusudi bado lipo. Mungu hawezi akaruhusu ufe kabla ya wakati wako. Mungu hawezi akaruhusu. Angalia, hawa wanaamua kuifuata nyota ya Yesu. Nyota ya Yesu sasa wanaitaka kwa ajili ya shughuli, kwa sababu kuna ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Hebu sema ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Sikiliza, Vumilia, simama. Unamwona huyu anaitwa Vumilia, jina lake ni anavumilia kweli. Hebu sema amen. Yeye kila kitu kiimba anavumilia, deki anavumilia, sawa sawa na jina lake. Hebu sema amen. Vumilia unamuona hapa mwilini, ila Vumilia amegawanyika makundi makuu, tuseme mawili. Makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza, unapomuona hivi mwilini ni Vumilia, ila kuna namna ambavyo huyu Vumilia yupo tena ndani rohoni. Ndio maana nimekutolea kile kitabu cha Lazaro na tajiri. Tajiri akafa, eti amekufa na maskini amekufa, alafu ulimwengu wa roho wanafanya nini? Wanaongea. Umeona? Sasa wachawi wanaweza kuona kilichopo ndani ya Vumilia. Wakija chungulia, wanaweza kuona kwenye macho ya kiroho, wakachungulia ndani ya Vumilia, wakajua Vumilia ni mwimbaji, wakajua Vumilia sawa sawa na jina lake. Kuna mambo anaweza akavumilia mpaka akapasua. Kuna mwingine jina lake anasemaga sitaki shari. Kila jina la mtu lina maana yake. Hebu sema amen. Sijui Mabula ina maana yake, nini ina maana yake, cha usiku ina maana yake. Wewe unampa mtoto jina cha usiku, unataka mambo yake ya mchana mchana, usiku usiku. Adui akishachungulia ndani ya Vumilia, anaona kilichopo ndani ya nani? Huyu Vumilia unayemuona, si unamuona hapa, analogwa na yeye. Muulize, hivi Vumilia hauna adui? Baba ninao, nikukabidhi unipigie. Adui Vumilia. Aya, Vumilia, Vumilia na nyumba hapa alipo, eh? Ana gari, alichonacho ni nywele zake ndefu. Hana gari hapa Vumilia. Vumilia una gari la simu bado hajanunua, bado hana gari. Tumuulize Vumilia, una nyumba ya kupangisha? Ah, baba mi bado mdogo. Ila wachawi hawaangalii bado mdogo, wanachoangalia wanaona ni jitu lililomo ndani yake, likija kuinuka si jitu la kawaida, azuiwe Vumilia mpaka inavyowezekana. Kwa hiyo mtu wake wa ndani anaweza akanyofolewa, aidha mikono. Mtu unayemwona huyu anatembea mwilini, yani ukiwa unatembea hivi, ndani yako kuna wewe aliyekamilika hivi hivi. Mtu wa ndani akichukuliwa tumbo la uzazi na wa mwilini hawezi akazaa. Amen. Mtu wa ndani akichukuliwa mikono au akichukuliwa miguu, wa mwilini sio kwamba miguu inaweza ikakatika kwa leo, ila anaweza akawa anawaka moto miguu. Yani jambo kubwa linaloanzia rohoni ndilo linalotokea mwilini. Uhai unanyofolewa rohoni. Ukishanyofolewa rohoni, mwilini ni rahisi sana. Na kuna watu wanatembea ila ndani hawamo. Hebu sema amen. Kuna watu wanatembea ila watu wengine, mwingine anatembea mnamuona mwilini amekamilika, ila rohoni ni vipande vipande. Mikono hana, mikono ya kuhimili ndoa.
Hana mikono ya kuhimili biashara, hana nyota, hana. Kuna mwingine akipita mtaani wachawi wanaona kopo letu lile linatembea. Hebu sema amen. Wachawi wanadharau eti kopo linatembea, mzigo wetu ule pale unatembea. Ndio maana unajiuliza, mzee anashinda kwenye kahawa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, hana kazi. Tulikutana na baba mmoja Nyamilangano, anakunywa kahawa yule mzee, sio mzee Hamisi, hebu sema amen. Anakunywa kahawa yule mzee, alafu akirudi ndani ana kachungu, anakasemesha mama, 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 kanatoa hela. Ni ana mandevu hivi, anatoa hela, anaenda nako, anafika senta ananunua. Yani na kile chungu hakitoi hela nyingi. Yani unaweza kutoa 10,000, baada ya lisali moja tena ukaja ukatoa tena 10,000, baada ya lisali lingine ukaja ukatoa 10,000. Kwa akili za watu hapa nawaza angekuwa anakaa kwenye hicho hicho kichungu. Toa inaweka pembeni. Bahati mbaya za hela za kichawi zinaweza kukuruhusu ukatoa, ila hazikupi hela za mafanikio. Sisi tumeelewana? Adui shetani akikupa mali anakupa na ugonjwa, akikupa mali anakupa na mtego, akikupa mali anakupa na ugonjwa ambao huwezi kuupona. Sasa huyu baba akawa anachukua tu, anaenda anachukua, ananunulia watu kahawa. Kazi yake yeye ni kuiba nyota. Ndugu zangu, hebu sema amen. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa, kuna dalili kadhaa ambazo nimeziorodhesha, dalili za nyota iliyoibiwa. Juhudi za bila matokeo. Unajitahidi sana lakini mafanikio hayalingani na kazi unayofanya. Juhudi nyingi, unawekeza muda mwingi, unafanya kazi ya Mungu kubwa, unafanya mambo hapo kwako yaende, lakini hayaendi. Unajaribu kugusa hiki na hiki na hiki na hiki, unagusa nyanya unauza, unagusa matole, unagusa hiki, unagusa hiki, lakini hakuna matunda ya aina yoyote. Ni dalili ya kwamba wachawi wanaweza walishakuwa wameshakunyofoa ndani, wamekunyofoa ndani ya umo. Hivi unajua akili huwa tunazaliwa nayo? Hebu sema amen. Akili huwa tunafanya nini? Tunazaliwa nayo. Kila mtu anazaliwa na nini? Na akili. Unapomchukua mwanao kumpeleka shuleni, ukasema Dorcas, twende nikupeleke shuleni ili ukawe na akili. No, shule haiendi kutupa akili. Akili tunakuwa nayo, na ndo maana mwanao akiwa haelewi utasema mwanangu hana akili. Ila mwanao akiwa na akili ikaongezwa na elimu, utamwona ana flow vizuri. Ila akili ikiibiwa, na ndo maana kuna mtoto unaweza ukampeleka shule ya bei ukaamini kwamba kule kwenye shule ya bei ndo kuna akili. No, kama akili imeibiwa ni haimo. Wenzetu wazungu wakishagundua mtoto huyu akili hazimo, wanampeleka kwenye kusudi lake mapema. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Unampeleka kwenye kusudi lake nini? Mapema. Wakishagundua we mtoto wako kidogo tu ameshika spana, anafungua baskeli, tairi ameliweka pembeni, nani ameweka pembeni, alafu unalima unasema nataka nimsomeshe mwanangu, nimsomeshe mwanangu afike chuo kikuu. Kufungua baskeli la chuo kikuu eh? Ni ngumu kunielewa na kuuliza, kufungua baskeli na chuo kikuu vinaendana? Mtoto anapenda kuiba sindano na kuchoma watoto wenzake akiwa amekaa nao. Inama hapa nikuchome sindano. Dorcas, inama, inama nikuchome. Anataka kumchoma huyu. Ukipanda elimu inakaa haikai? Inakaa. Wenzetu akishaona, kuna mama mmoja nimekutana naye akasema, mchungaji, najuta kusomesha mwanangu, amelima miaka kama mitatu, anakusanya hela za mwanaye, akampeleka chuo, akauza kibanda, akampeleka chuo. Kumbe zile hela zote anazopewa Yule mtoto analipiwa, analipiwa, kumbe akaunti inayopokea hela sio ya shuleni. Hela anazopewa zinaingia kwa huyo binti. Binti amekusanya hela zile, na bahati mbaya amekaonga kama mwanaume fulani kananenepa peke yake. Hebu sema amen. Kananenepa kwa hela za matumizi za wazazi. Anasema nimeuza mpaka duka langu mchungaji. Nawaza nikamwambia, unajua hakuna unachokipanda usichokivuna. Kila mtu Mungu huwa anakuonyesha. Kuna muda akili yako ikikataa. Mimi ninge Noeli, mimi angekuwa ni mwanangu mimi wa kumzaa, shule ni kupoteza muda. Hebu sema amen. Shule ni kufanya nini? Kupoteza muda. Noeli mnunulie simu. Ukishamnunulia simu, mnunulie wifi, mnunulie kamera, mnunulie basi. Alafu mwambie katafute maisha. Kwa Noeli huo ni mtaji tosha. Sijui unaelewa? Hivi mnasikiaga kuna kitu kimoja kinaliaga hapa, kinasemaga sio Masanilo Sound, ndo habari ya mjini. Sauti ya Noeli ile. Kichwa kile ukipeleka shuleni kikakae kianze what is a physics? Au mimi nakosea? Verediana, eti mwambie Noeli na mwajiri, utaona dawa zote zimeisha. Eti uchukue kichwa cha Paskali, ukichukua ukipeleke shuleni, ukiambia Paskali soma shule. Ay. Pasi mnunulie speaker, mnunulie midi, mwekee pale, ikikushinda mnunulie na bodaboda. Mtaji tosha, analeta hela nyumbani. Sisi tumeelewana? Hebu sema amen. Ina maana Mungu amembarikia kwenye hilo eneo. Kila mtu kuna mahali ambapo Mungu amembarikia. Hebu sema amen. Mtoto anafika form 4, unaangalia hiki kichwa hiki kichwa cha Richard hiki kinavyopenda pikipiki hiki kichanje VETA, kikichanja kinaleta matunda. Hebu sema amen. Sio wote tutafanikiwa kwa kutumia elimu. Elimu ni ya muhimu na ya lazima na inakupa mwanga, lakini unaweza kufanikiwa bila elimu. Hamnielewi? Unaweza kufanikiwa bila elimu. Elimu ni ya muhimu na inakupa mwanga, lakini unaweza ukafanikiwa. Unaweza ukafanikiwa kwa kutumia elimu. Haya, ambayo hatujasoma sasa tufe. Tufe sasa, tuachie. Tuachie dunia. Eti tufe. Vumilia tufe. Tumetofautiana njia ya kupita tu. Mwingine anapita njia ya lami, ataingiza pesa kwa kutumia kalamu. Sisi tumeamua kuchanja mbuga mahali ambapo pana tope, tunapita na jembe la ng'ombe mpaka barabara inapatikana. Hebu sema amen. Yaani panapitika mahali ambapo hapawezekani. Yaani njia tunatofautiana. Hebu sema amen. Na ndio maana Mungu akishaona hivyo anakupa kitu cha muhimu. Anaweza akakupa biashara, anaweza akakupa mikono ya kazi, anaweza akakupa mikono ya kufanya kitu na kikafanikiwa, ukawa ni mkulima mkubwa lakini mkulima mwenye mafanikio. Unaweza ukawa msomi mkubwa lakini msomi mwenye mafanikio. Kila mtu ana nyota yake. Mungu kama ishivyo na kutamkia mwanangu, nyota yako ianze kung'aa kwa jina la Yesu. Nyota yako ianze kung'aa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Naomba tuangalie kitu kimoja, dalili nyingine. Kuchelewa katika kila hatua ya maisha. Kuchelewa katika kila hatua ya maisha. Kielimu unachelewa, ndoa unachelewa. Naomba niseme kitu kimoja, hebu sema amen. Sikuulizi swali, lakini nakuuliza swali ambalo nitajijibu mwenyewe. Ukimuuliza binti, hivi Unataka uolewe ili iwaje? Hebu jijibu moyoni. Mbona ulivyokuwa na jibu la ajabu? Umejijibu? Umejijibu? Unataka uolewe ili iwaje? Mwingine atakupa andiko, atakwambia si vyema mtu huyu akae. Mungu anasema atamfanyia nini? Wa kufanya nini? Msaidizi wa kufanya nini? Kufanana naye. Kimuuliza anayetakiwa kutafuta msaidizi ni nani? Wewe umejipa jukumu gani? Umejipa jukumu ambalo sio la kwako. Hebu sema amen. Anayetakiwa kufanya hilo jukumu, kumtafuta msaidizi wa kufanana naye ni nani? Ila mwanaume mwenyewe. Nyota haimo. Kuoa kwenye umri mdogo kuna kuepusha na matatizo mengi sana na makosa makosa mengi sana ya kuzaa nje ya ndoa. Hebu sema amen. Kwa hiyo kuchelewa katika kila hatua, unachelewa kwenye ndoa, kazi, biashara, mafanikio, uchelewa kupita kiasi, unashangaa vitu haviendi. Jambo lingine, milango kufungwa kwa ghafla kabla ya mambo hayajakomaa, nafasi huondoka bila sababu ya wazi. Bahati mbaya inayojirudia mara kwa mara. Mwaka huu tena, mwaka jana tena, mwaka juzi tena. Unapokaribia kufanikiwa, tatizo lile lile hutokea tena na tena. Jambo la tano, kuishi chini ya uwezo wako. Una uwezo mkubwa, lakini maisha yako yako chini kuliko kipaji chako. Watu wanakwambia we ni jitu kubwa sana. Siku moja nilikuwa namsikiliza Justin. Nilikuwa namsikiliza Justin. Alikuwa anaulizwa maswali. Akawa anasema hivi, umezaliwa wapi? Akawa anataja nimezaliwa sehemu fulani, sehemu fulani. Alikuwa Kenya nadhani. Umezaliwa sehemu fulani, akawa anataja nimezaliwa sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Baada ya kusema amezaliwa sehemu fulani, wakamuuliza ilikuwaje kuwaje ukatoka mpaka ukaenda mahali ambapo upo? Akasema hivi, jambo la kwanza nilijigundua nina uwezo mkubwa sana. Hebu sema amen. Nilijigundua nina uwezo mkubwa sana, na uwezo mkubwa sana niliokuwa nao, nikaamua kukutana na aina ya watu ambao wanaweza kunifikisha mahali ambapo nataka kufika, lakini nikajiweka chini ya unyenyekevu. Iko hivi, kumbe unaweza ukawa na kipaji kikubwa, ila shetani akakuletea baadhi ya watu ambao hawawezi kukushika mkono. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanatamani kuwekeza mali zao kwa mtu ambaye yuko active kwenye kilimo, ambaye yuko sharp, ambaye ana uharaka, ambaye anaweza kufanya kitu bila manunguniko, na mtu mwenyewe upo hapa, ila hao watu huwapati. Unakuwa unajigundua, mbona mimi nina kipaji kikubwa, ila kipaji changu hakinipi matokeo ya aina yoyote. Ukishagundua aidha nyota haipo au we mwenyewe haumo ndani, usianze kuwaza hivi, Mungu hajaniletea watu. Anza kuita. Hebu sema amen. Anza kufanya nini? Anza kuita. Ita nyota, ita kibali, ita na watu wa muhimu. Inaweza kuwa una kipaji ila shetani amekizima kwa namna hiyo, hakionekani. Zamani mahusiano yenu yalikuwa kwenye ndoa ni mazuri, kwa kadiri siku zinavyoenda yanakuwa mabaya, mpaka unajiuliza, mbona tumebadilika kwa namna kama hii? Mbona mme wangu amebadilika kwa namna hii? Mbona amekuwa hivi? Mbona amekuwa kama adui? Mbona amekuwa kama ananipinga vita? Wewe unakuwa unawaza, unaamua kulisolve tatizo kimwili, utachelewa. Tatizo kama hilo linatakiwa lisolviwe kiroho kwa jina la Yesu, kwenye maombi kama hapa, kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Naomba tuangalie jambo lingine. Jambo la sita, wengine wanakupita bila juhudi. Watu uliowazidi uwezo wanakuacha nyuma kwa urahisi. Kuna viwatu vipo tu, ila unashangaa vinakupita.
Wewe umeganda pale pale kwenye eka moja. Eka moja. Ngoja niseme jambo moja, hebu sema amen. Ukawa mkulima, ukajiwekea target ya miaka 10. Tangu ukiwa kijana unalima eka moja, mpaka umekuwa na familia ya watu 6 unalima eka moja. Iko sawa? Hujaoa huko unalima eka, una watoto 6 eka, unaoa eka. Hiyo ni nzuri. Kuna namna ambavyo unaanza kuiangalia kwa macho ya kiroho, ila vinatokea vijamaa vingine vimetokea kule mbali vijijini kule, kimekuja ukakifundisha kazi, ukakifundisha kila kitu, kinakupita mpaka unakuwa unajiuliza, mbona mimi nimekwama hapa? Jambo lingine, kazi kuharibika dakika za mwisho, mipango mizuri, ndoa inakaribia, huvunjika karibu kabisa na mafanikio. Jambo la 8, ndoto zisizo za kawaida, kuota unapoteza mali, nguo, viatu, fedha, unaachwa nyuma. Jambo la 9, heshima kupungua bila sababu. Unadharauliwa mahali unapostahili kuheshimiwa. Unadharauliwa mahali unapostahili kuheshimiwa. Nisikilize kwa makini, hebu sema amen. Kama kuna kosa usijewahi kuja kulifanya. Mme wako uje umkompee na mwanaume mwingine kumuondolea heshima. Hebu sema amen. Kusema hivi hivi, kati ya wewe wakiletwa wanaume na wewe utasimama au utanyosha mkono? Mwanaume hiyo ni umetengeneza si nikwambiaje, umetengeneza mgawanyiko mkubwa sana kati yako wewe na yeye. Nisikilize. Hivi kwa nini wanaume wengi wana watoto wa nje? Hawana akili? Zimo tena nyingi. Unajua nini? Nyumbani heshima haimo kati ya wewe na wewe na mimi, au wanaume wakiitwa wanaume wenzako, wewe utasimama? Si anagundua siwezi kusimama? Na kuna muda mwingine mwanaume mwenye hasira anakupiga ngumi, ila mwanaume asiye na hasira, kwa sababu anapitia mengi, atakutafutia msaidizi wako ili awe anapumzikia kule. Mimi naongea ukweli, mimi nisikudanganya. Kinachowafanya wanaume wengi wasitulie nyumbani ni kelele. Utasimama kati ya wewe na wanaume? Na usije kumwambia mwanaume nimekuvumilia sana, wakati mnakula chakula hicho, mnapita kwenye tabu hiyo, na hana mpango wa kukusaliti hata mara hiyo, alafu nimekuvumilia mno, inatengeneza mpasuko ndani yake pa bila Roho Mtakatifu. Wewe ulitakiwa uwe mke mwenza, mke mkubwa, ila kama ana Roho wa Mungu utaendelea. Ila hicho mwanaume kinamfanya thamani yake isionekane nyumbani. Sio, tumeelewana? Yaani ile tu wewe utasimama. Wanaume, kwa sababu mume wako hana hela, angekuwa na hela angeenda mbali, angekuacha mwenyewe. Nakwambia ukweli. Uje uone watu wanakimbia mji? Uliza uone shida nini? Hamna, amekimbia tu, ameacha watoto. Ila unaweza kukuta aliambiwa wakiitwa wanaume wembamba utasimama wewe. Kazi kula tu kibonge umejaa ndani. Hiyo inamkimbiza.
Sijui umeelewa? Hiyo inafanya nini? Eva, umeelewa? Hiyo inafanya nini? Anachochola mahali ambako hukutarajia. Alafu anaenda kuoa binti anatembea hivi. Kwani uongo? Unaweza ukaja ukajiangalia ukarudi mpaka kwenye kioo ukasema hivi mume wangu amekosa nini? Amekosa ile amani tu. Na mwanamke na mwanaume na wewe kuna vitu vya kumwambia mwanamke. Kuna vitu ukimwambia tu moyo wake unahama kwako. Taratibu taratibu. Mwanaume usioacha hela nyumbani unaufanya moyo mwanamke kushushia heshima. Kanielewa mwisho. Msiponielewa nimeeleweka kule. Mbaya inashusha heshima. Amen. Inashusha ile nidhamu. Ndio maana wanaume lazima kuna siku moja mwaka huu Mungu atusaidie tu tuna kikao cha wanaume. Tukutane wanaume tuambizane ukweli. Hebu sema amen. Tukutane wanaume tuambizane nini? Ukweli. Kuna mambo ambayo siwezi kuyasema hapa kwa sababu kuna watoto. Amen. Lakini kuna namna ambayo ni password moja lakini nalipasua kwa namna fulani. Kikareti yani. Kikareti. Wanandoa wengi hamu ya ndoa ndani huwa haimo kwa sababu ya maneno mengi. Ndio maana utakuta mwanaume akitoka nje ya ndoa anachacharika kuliko akiwemo ndani. Hebu sema amen. Kwa sababu ya maneno yaliyo mengi yanaufanya moyo wa mwanaume upoe. Baba, mbona kama unajitetea sana? Haya, nawatetea na nyinyi wanawake. Ni jeshi kubwa. Hebu sema amen. Kwa hiyo heshima inapungua bila sababu. Mwanaume unaacha kumheshimu mwanamke na mwanamke unaacha kumheshimu mwanaume. Kumbe kuna sababu. Lazima uwe una uwezo wa kusema. Na pepo ili avunje, anaelewa akishaiba tu hicho kitu kimeisha. Kukosa muda na watu. Watu wanaahidi kukusaidia lakini wanabadilika ghafla. Kujikuta katika mizunguko ya kushindana na maisha. Maisha yanarudia hali ile ile, matatizo yale yale bila maendeleo. Kukosa amani ndani. Unahisi huzuni, kukata tamaa, kuchoka, maisha bila sababu ya moja kwa moja. Kukwama kwa muda mrefu. Unabaki sehemu moja miaka mingi bila maendeleo. Upinzani kutoka kwa watu wa karibu. Unapingwa au kuharibiwa na watu wa familia au watu wa karibu. Kukosa mwanga na mwelekeo. Hujui ufanye nini. Ukiwa hata na uwezo wa kufanya mengi, hata ukiwa na uwezo wa kufanya vikubwa, hata ukiwa na uwezo wa kufanya vitu, lakini huna cha kufanya. Unashika hela nyingi ila unapata kinaitwa kitete. Hebu sema amen. Kitete. Kitete hujui cha kufanya. Ukizishika unageuka kushoto, kulia, kaskazini, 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 zinaisha. Zikiisha mwakani tena nitapambana. Lakini kuna mtu akishashika hela, akili yake imeconcentrate mpaka mahali anapotakiwa kufika, amefika kwa wakati. Shetani anapenda hayo maisha. Upate hela uwe na kitete. Upate hela usiinuke. Uwe mfanyabiashara usiende. Tumbo aidha nyota ya biashara alishabeba. Kuna wengine hapa leo tutaita, hebu sema amen. Utashangaa nikiita mtu hapa leo utashangaa. Tutaita watu hapa kutoka kwenye mashimo utashangaa. Tutamuuliza mtu ulikuwa wapi utashangaa. Atakwambia nilikuwa kwa bibi, lakini mwilini alikuwa anatembea. Kuna mwingine hapa tumbo alipo, amechukua mtu tumbo lako analitumia. Mwingine mikono haipo. Hata hivi unavyoona, unapita kwenye shamba, unaangalia shamba langu limestawi, nashukuru Mungu sana. Ila kumbe adui ameshapanga tayari kwamba Hakuna utakachokipata. Hebu sema sio mimi. Hebu sema sio mimi, kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Yaani matunda unayaona haya hapa, haya hapa, haya hapa, haya hapa, unayashika tu hayamo. Hapo kuna mwingine tunaongea anaumwa kichwa asubuhi, mchana na jioni. Mwili huo ni umemeza panado za kutosha, yani paracetamol. Hapo hapo ni mtu mzima, ila mpaka ukaamua uagize panado za maji, labda zinaweza zikakusaidia taratibu taratibu, kwa sababu wewe unaweza ukawaza ni magonjwa ya kawaida. No, sio magonjwa. Unaweza ukawaza ni matatizo ya kawaida. No, sio matatizo ya kawaida. Ni kwenye ulimwengu wa roho, kuna mtu ameandaa, amepanga ajenda ili uwe mgonjwa, na uwe ugonjwa mwisho wa siku uzae mauti. Tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema nimekataa. Hebu sema nimekataa kwa damu ya Yesu. Juzi jana nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, baba, nakushukuru sana kwa sababu umenisaidia. Alikuwa anapitia kwenye wakati mgumu fulani, tukaomba Mungu akampa kushinda. Akasema, baba, Mungu aendelee kukutunza. Iko hivi, unaponiona hapa, lengo langu hasa ni kuhakikisha mtu anayeumwa magonjwa ya kichawi yamwachie kwenye mwili wake. Hiyo ndo mission niliyopewa ya kuhakikisha watu wanakuwa salama, wanaenda mahali ambapo Mungu anataka. Hebu sema amen. Yaani ni kuhakikisha watu wanaenda mahali ambapo Mungu anataka. Na hii ikupe uhakika wa kwamba upo salama kwenye mikono salama. Nakwambia tena, upo salama kwenye mikono iliyo salama. Nchi ya ahadi mwanangu, utafika. Raha ya mchungaji sio kuvaa suti. Sisi tumeelewana? Raha ya mchungaji sio kuwa na nyumba nzuri. Raha ya mchungaji ni kuona washirika wako wananawiri. Hilo ukifanikiwa hilo, basi ni mafanikio tosha. Sisi tunaelewana? Mafanikio tosha. Hebu waza, kuna watu hapa huwa wanawafuata mpaka Mbika kwa nauli yangu mimi. Sisi tunaelewana? Na nauli unajua imetoka wapi? Unaangalia tunavyoishi, na ndio maana kanisani kusikufanye umseme mtu yoyote bila sababu. Achana na hivyo vitu. Unaweza ukakuta mama, nimekuja Mbika kwako, mama huyu hana kazi. Amen. Nikampigia huyu nikamwambia mama nani, niongezee shilingi 2000. Hebu sema amen. Akanipa 2000, nikamfuata huyu mama hospitali. Nikienda kumwombea huyu mama, akipona huyu anabarikiwa. Sasa unakuta aliyepona anamsema huyu mufilis kabisa. Anamsema. Ina maana Mungu ametutengeneza kama connection fulani kwamba tunaishi kwenye ulimwengu ambao tunahitaji msaada wa kiroho, na msaada wa kiroho hauchagui dini, hauchagui kabila, hauchagui mwanamke, hauchagui mwanaume, unachagua watu wote wenye mwili, na kila mtu anafaa kwa wakati wake, na kila mtu, nasema tena, anafaa kwa wakati wake. Raha yangu mimi siku moja Mungu aseme, yani niwafikishe watu mahali ambapo Mungu anataka. Steve asimame mahali aseme, hata kama akiwa yuko mbali aseme nilishawahi kuwa na baba yangu sehemu fulani miaka kadhaa iliyokuwa nyuma, alinilea kwenye njia hii mpaka hapo unaponiona. Hiyo ndio sifa kwa utukufu kwa Bwana, na vyote anapewa yeye. Nasema na vyote anapewa yeye. Haleluya, haleluya. Aseme Noeli siku moja, aseme nilitelekezwa, nilitupwa, niliwekwa mbali, niliachwa mbali na jamii, ila nikatulia kwenye nyumba ya ufufuo na uzima Uloa. Mpaka leo unaniona niko hapa, mpaka hapa leo nimefanikiwa, mpaka leo niko hapa. Heshima yangu ilirudia kwenye nyumba ile, heshima yangu. Ndivyo Mungu anachokitaka. Ninapoongea hapa, ninapanda akiba ndani yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ina maana ninavyosema Napanda akiba ndani ya mtu hapa. Hebu sema amen. Maneno haya hatujui. Unaweza ukakuta huyu mama, sikiliza, nitolee mfano, mimi niwe na nyumba, nitolee mfano hapa. Hapa ile eneo unaoliona hapa lilikuwa la mzee mmoja anaitwa Mzee Andrea. Mzee Andrea alikuwa anaishi hapa na nyumba yake ilikuwepo hapa. Kwa miaka ile Mzee Andrea alikuwa anaishi hapa, alikuwa na familia yake, watoto wake hapa ndo mama wa moto. Muda huo bado mama wa moto hajazaa mtoto anaitwa Moto. Mtoto wake anaitwa Moto, eti Moto tena. Mtoto wake anaitwa mama wa moto huyo huyo. Mtoto wake mwingine anaitwa Beza, anaitwa Sofia. Zamani walikuwa wanamuita Suzana. Sasa kuna namna walikuwa wanalichengesha ile jina akalikataa. Alikuwa anaitwa Suzana na alikuwa na watoto huyo mzee Andrea hapa. Nisikilize. Alikuwa na watoto na alikuwa na mke wake na alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hebu sema amen. Alikuwa anakaa hapa. Mzee Andrea tungemfuata sasa hivi na angekuwa anakaa hapa. Tungemwambia Mzee Andrea, kwenye nyumba yako tunataka tuweke kanisa. Mzee Andrea angekataa kwa sababu ndo eneo analolitegemea na ndo eneo analokaa. Ila mwisho wa siku ile nyumba anayokaa watoto wakaolewa, mwingine akaolewa Ludoke, mwingine akaolewa Mkondogwa. Ina maana wakatawanyika. Miaka imeenda imeenda imeenda, Mzee Andrea akatangulia mbele za haki. Ili eneo lililokuwa nyumba yake, nyumba aliyokuwa anaipenda na eneo alilokuwa analipenda, watoto wake halimo tena ndani ya moyo. Sikiliza, nataka nikupe kitu, picha nzuri. Sio kwamba hawalipendi, yaani kiana kwamba nyumba si alikuwa anaishi baba, hatuwezi kuishi kwenye nyumba ya nani? Ya baba. Na sisi tunatakiwa tuwe na nyumba zetu. Umeelewa? Tuwe na nyumba zetu. Nyumba yetu wewe itakuwa wapi? Mwingine mimi nitaweka kule chini, tajenga kamji kangu kazuri. Mwingine nitaweka kule, tajenga nyumba yangu nzuri, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ila nyumba ile baada ya muda ikabomoka, miaka imeenda ikabomoka. Eneo tena alipokuwa anakaa, alipokuwa anapapenda, aishi tena mtu, imekaa nyumba ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Ninapoongea hapa napanda mbegu ndani yako. Huyu mama anaweza akawa mnamuona leo wa Uloa, ila Mungu amepaweka kama mimi ni kama mzazi ambao napanda mbegu ndani yao. Kuna saa itafika utashangaa anaishi Shinyanga. Kuna saa inafika utashangaa huyu anaolewa labda anaishi Dodoma. Ndivyo maisha yalivyo. Hapa tumekusanyika, ni baba anazungumza na watoto wake. Kuna majira watoto wanakuwa wanatawanyika. Kila atakapotawanyikia mtu aseme hakika yake, huyu baba alinipeleka mahali ambapo Mungu amenifanikisha. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Angalia huyu mzee, ina maana ndani mwake kulikuwa kuna motisha ya kwamba mimi natakiwa kuwa viwanja unavyoona vyote vilikuwa vya huyo mzee, vyote unavyoona. Watoto wao na wenyewe wakasema sisi hatutaki viwanja vya mzee, tunataka vya kwetu. Sisi tumeelewana? Ndivyo ilivyo hapa ninavyoongea. Kuna mtu Mungu amekusudia mahali uende mahali. Kuna mtu Mungu amekukusudia. Tunaongea tu ni kama Uloa. Wewe unajiuliza haya mafundisho ni ya kawaida kweli? Sio ya kawaida. Ila Mungu kuna jambo amelikusudia. Wewe unaona kama kuna ukawaida, lakini Mungu kuna jambo amekusudia ili upenye kwa jina la Yesu. Hebu mwambie mwenzio, unajua utaondoka siku moja. Atakuuliza kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Mwambie. Na ndio maana baba akagawanya ufufuo mara nyingi. Hebu sema amen. Haya. Hivi lile gorofa la Baba Gwajima sio la kwetu? Kwa nini nisiende nyumbani? Baba, nimerudi nyumbani kukaa kwenye gorofa lako. Nisiende Kahama. Ha, Kahama. Ili Kahama mavyombo makubwa, mimi kwetu kuna kaspika kadogo. Baba, nikakae kwako. No. Mungu anajua bwana, wewe mji wako kautengenezee Uloa. Na mimi naelewa kuna watu hapa Mungu atawabariki. Sijui tunaelewana? Kuna watu hapa Mungu atawabariki. Kuna mwanangu mmoja nilikuwa naongea naye anaishi Dar, akasema baba, mimi sasa sina mpango kabisa wa kurudi Uloa. Nikamwambia Mungu akubariki huko huko uliko, piga mbio. Hebu sema amen. Wengine kila mtu ina, hebu waza Kuna namna ambavyo tutakuja kukutana kwenye umri ulioenda. Utakuja ushangae siku moja unakutana binti yako anachumbia binti wa Noeli. Eti binti yako anachumbia, kijana wako anachumbia binti wa Noeli. Hujui siku hiyo umri umeenda, si ndio hivyo? Unafika pale unakaa, unashangaa tu. Unashangaa binti wa Happy, mama wa moto, mjukuu na mjukuu wa Noel naye na mjukuu wake wanaoana. Mnakutana pale, wewe mtumishi wa Bwana, ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa uloa namba 5. Wewe? Mimi nilihamia sehemu fulani. Ndio baraka ilivyo. Amen. Ndio baraka ilivyo. Mungu ana mpango mkubwa na wewe. Usijidharau kulingana na hali ulionayo leo. Usijidharau jinsi ulivyo leo. Usiangalie bana matatizo nilionayo ni mangapi. Mungu ana mpango wa kukusaidia mwanangu. Hebu sema haya maneno. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuomba. Ombi langu la kwanza, nisamee maovu yangu yote. Nisamee maovu yangu yote ambayo nimeyatenda. Hebu sema ambayo nimeyatenda kwa kujua au kwa kutokujua. Nirehemu,